Naam, AJB, hapa nilipo nipo katika eneo bunge la Kilifi North ambapo nimekuwa tu nikizunguka nikija jua tu kama mambo ya shughuli nzima ya kuhesabu. Nimetoka katika eneo bunge la Malindi ambapo tumearifiwa na yule ambaye anasimamia uchaguzi katika eneo bunge lile kwamba asilimia 62 wameweza kujitokeza ili kupiga kura, na bado hajapata taarifa kamili kutoka matokeo kutoka wadi tano ambazo ziko pale katika eneo bunge la Malindi. Kwa hivyo kwa sasa bado shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika wadi zote na matokeo yatatokea, watapata matokeo kutoka wadi hizo takriban masaa mawili yajayo. Kwa hivyo tutakuwa tunakujuza tu jumla, rais ameweza kupata ngapi, seneta, mwakilishi wa kina mama wa wanawake, pia mbunge na tukimalizia wale wawakilishi wa wadi. Lakini kwa sasa niko katika eneo bunge la Kilifi North ambapo Kilifi South ambapo mwenzangu Asha Hames amekuwa akikita kambi kutoka asubuhi. Atueleze tu hali ikoje, manake hiki ni kituo cha kwa Chief Mtwapa ambapo hii leo anatuelezea tu matukio yapi yameweza kujiri katika eneo bunge hili. Karibu Asha, tueleze tu, tunaona zoezi zima linaendelea. Je, hali iko sawia katika vituo mbalimbali hapa katika eneo bunge unalolishikilia kambi?
Naam, shukran sana mwenzangu Juni. Kama alivyosema, kweli mimi ni Asha Hamisi na nimekuwa hapa kwa takriban siku ya pili leo, manake tulianza na yale maandalizi kabla hatujaingia katika zoezi zima la kupiga kura hivi leo. Na kwa kweli nimeshuhudia hali ya utulivu hasa katika kituo hichi cha kwa Chief, lakini kumekuwa na tukio leo katika kile kituo cha kupigia kura cha Mtondomoni Primary School ambapo kuna maafisa wawili wa IEBC walikamatwa kwa madai ya kuhusika na kupeana kura zaidi za kupigia kura. Ni madai, lakini hata hivyo walikamatwa manake kuna wananchi pale walikuwa wanataka kuwavamia, wakaokolewa na mapolisi, wakapelekwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa. Na bado tunaendelea kufuatilia stori hiyo kwa sasa. Lakini pia kabla sijakuja hapa nimekuwa pale Mtomondoni pia ambapo zoezi la kuhesabu kura linaendelea vizuri. Tayari kuna kituo kishatangaza matokeo yale ya urais ambayo ndio walikuwa wakihesabu, na tayari washatuma zile ripoti katika kile kituo kikuu cha kujumuisha kura katika constituency hii ya Kilifi South. Na hapa kama unavyoona shughuli bado inaendelea ya kupiga kura. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa kabla usiku haujakwisha tutakuwa tushajua mbivu na mbichi kutoka eneo bunge hili la Kilifi South.
Siku ilivyokuwa ikianza hadi mwisho, umeonaje zoezi zima? Watu wameweza kujitokeza ama kumekuwa na mvutano?
Naam, watu walijitokeza kwa wingi, lakini nimeshangaa kugundua kutoka kwa IEBC kuwa ni takriban wapiga asilimia 37 hadi 42 tu ya wapiga kura waliojitokeza katika eneo bunge hili la Kilifi South.
Nasikia Kilifi Brayo na Pius.
Lakini katika zoezi zima kumekuwa na utulivu. Wale waliokuwa wakihitaji labda usaidizi wa ziada kama wale watu walemavu, wale ambao wasiojua kusoma, wale ambao hawakuweza kutambuliwa na zile KIEMS kits. Tulikuwa na cases hapa hasa katika kituo hichi ambapo walisaidiwa na yule presiding officer, wakachukuliwa katika zoezi ambapo niliona wakioshwa mkono, wajaribiwe tena kama zile nini zitaonekana, ikikosekana wakachukuliwa zoezi lingine ambapo walihitajika kushika kidevu na ID yake, akapigwa picha, alafu basi akaruhusiwa kupiga kura. Na wale walio na ulemavu pia walikuwa wakisaidiwa katika zoezi zima la kupiga kura. Kwa hivyo nimeshuhudia utulivu wa hali ya juu katika eneo bunge hili.
Shukran sana Asha Hamis.
Shukran.
Nikupe tu taarifa tu kadha kadha kutoka maeneo tofauti tofauti kutoka kaunti ya Kilifi. Mwenzangu Hibak yuko kule katika eneo bunge la Magarini. Hali haiko sawa JB, manake paka sasa vituo vingi bado havijaanza kuhesabu kura. Bado hali si nzuri vile, ukifuatia na wafuasi wakijijumuisha pale nje ya mageti ya kuhesabu kura, na polisi imewalazimu polisi ili kuweza kuweka usalama, manake hali haijakuwa sawa. Kwa hivyo Hibaki yuko pale amekaa chonjo, yuko vizuri, atatuletea matukio hayo, lakini kwa sasa bado yule anayesimamia kura katika eneo bunge hilo hajaweza kutuelezea Ni wangapi wameweza, ni idadi ngapi iliweza kujitokeza ili kupiga kura. Nikielekea Ganze, mwenzangu Chibero yuko pale na ananielezea kuwa asilimia 45 waliweza kujitokeza kupiga kura katika eneo bunge hilo, na bado mpaka sasa hakuna tashwishi yoyote, zoezi zima linaendelea. Mwenzangu Nisi yuko katika eneo la Rabai, pia yeye ananielezea kwamba zoezi la kuhesabu linaendelea bila tashwishi, na wataweza kutupatia matukio kadri masaa yanavyoendelea. Kwa sasa naelekea katika eneo bunge la Kilifi North ambapo mwenzangu Caroline Jilani yupo pale amekita kambi na atatuarifu tu kulingana na anayesimamia kura katika eneo bunge hilo, wangapi wameweza kujitokeza na ni visa vipi vimeweza kuripotiwa. Lakini katika kaunti ya Kilifi bado hatujapata visa vyovyote ambavyo vinaweza kushtua, na polisi bado wameshika doria ili kuona kwamba usalama umeimarishwa na zoezi kama hili lipo nyumbani yetu litaweza kuendelea. Sijui kama una mawili matatu balo.
Naam, shukran sana June Karisa vile.